Katika ndege wafugwao, bata na kanga ni ndege ambao wanaweza kuwa na production kubwa sana kama kuku. Bata mzinga haswa hawa na kanga wanaweza kuwa na uzalishaji mkubwa sana kama kuku. Sasa unajua kuna kipindi unakuta kanga wanataga mpaka mayai watu hawataki kuweka kwenye mashine kwa sababu wanakuwa wengi msimu wao. Sasa mimi nina mpango wa kuanzisha biashara ya kuwa promote sio kanga na bata mzinga waingizwe sokoni kama wanavyoingizwa kuku. Kwa mfano ukienda Shekilango au masoko mengine wanauza kuku, hata ukienda soko kuu Arusha hapo, inatakiwa uende soko kuu Arusha ukute bata mzinga amewekwa wanauzwa kama kuku wanapouzwa, kwamba kuna mtu anaweza akataka bata mzinga akanunua, akataka kanga akanunua. Kwa hiyo serikali pia watusaidie kuanza kupromote soko la bata na kanga. Kwa mfano mimi kwa shamba la Dolly hapa tuna mpango wa kufungua sehemu ya kuchoma bata mzinga na kanga, ili watu waone kwamba inawezekana kwamba mtu anaweza akatoka na familia yake wakaja labda shambani hapa wakaja kuchukua bata mzinga ana kilo 12 wakachinjiwa, si ndio? Wakaja wakaandaliwa wakala wakarudi wameenjoy kwamba leo tumekula bata mzinga. Kanga hivyo hivyo. Kanga ni ndege ambaye ana nyama nzuri sana. Kwanza ni nyama tamu na nyama yake ni nyingi. Usimuone kama ni mdogo mdogo hivi. Ukimchinja kanga mifupa yake ni chache sana. Unaweza mkala watu 8 nyumbani na mkarizika wote mmepata finyango ya kutosha ya kanga. Kwa hiyo tuna mpango wa kuanza kuwa promote kuanzia mwishoni mwa mwaka huu 25. Tumeshaanza na bata mzinga, tuna majiki tayari 50. Kwa hiyo tunategemea kuanzia mwezi wa 5 akishaanza kupata production kubwa, tuzalisha wafikie hata 1000 ili sasa tuanze kuwatangaza Tanzania nzima. Tunategemea na nyie watu wa media mtatusaidia, ili na wafugaji wengine walioko pembeni huko tuwasaidie namna ya watu wazoee kula nyama za bata, sio kuku tu, wale nyama za bata mzinga na nyama za kanga. Lakini pia serikali tusaidie kuondoa ule uoga. Kuna uoga kwamba mtu akitaka kununua kanga anaogopa, anasema kanga bana nasikia mpaka sijui mpaka kibali sijui ni nani ya serikali. Kuna kanga mweupe kama hao. Kanga mweupe naye utasema tu ni wa. Kuna kanga weusi, kuna kanga wa kijivu. Kwa hiyo serikali wao wanatoa elimu kwamba watu wasiogope, sababu mtu anataka hata kufuga kanga 10 anasema jamani hapana, anatoka kibali sijui nani ya serikali, hapana. Kwa hiyo watu wale watu uoga ili watu waanze kula kanga wapelekwe sokoni, bata mzinga wapelekwe sokoni. Hili sasa kuna watu wana kanga wengi huko Dodoma, lakini wasipopeleka bata mzinga watu wana wengi, lakini sasa hawajapata ule mwamko kwamba tunafanyaje. Yeah.
Dr. Moses Richard Mfanga. Tunahusika haswa na masuala ya ufugaji wa kuku, bata na mbwa, lakini kikubwa kwa sasa hivi ambacho tunapenda kuwaambia ndugu zetu ni kwamba ule mradi tuliokuwa tunautegemea wa mayai umekamilika, na tunaofuga kuku ni tunafuga kuku wa breeder. Sasa hivi tunawakaribisha sokoni kwa mtu yeyote anayehitaji kupata vifaranga walio bora wa broiler, pamoja na vifaranga wa chotara wa mayai wapo tayari. Tunapatikana hapa hapa mjini Arusha. Tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu, tunaomba mzidi kuwa pamoja na sisi, tuzidi kunyanyuka tufike kule tunapohitaji. Urio Breeder Farm ndipo ambapo vifaranga bora walipo na chakula bora cha kuku kilipo. Karibuni sana. Kama mdau akiwa anahitaji mayai, tunatoa namba zetu za simu ambazo ni za ofisi haswa zinazopatikana ni 0756 64 18 10. Hiyo ni namba ambayo ukipiga tu una uhakika wa kupatiwa huduma popote ulipo. Okay, ubora wa vifaranga vyetu ni vifaranga ambavyo kuku wamelelewa kitaalam. Ni kuku ambao ukimchukua ukimpeleka kwenda kumfuga una uhakika ya kuwa utapata kile unachohitaji kwa sababu wamepata chanjo zote zinazohitajika.
Kwa hiyo una uhakika wa kupata kile ambacho unahitaji. Ni kuku ambao ukienda nao hawahitaji tena matibabu.